Watu wa marketing, unaona kuna mikataba kadhaa kadhaa inapatikana, teams under 20 youth, wanawake, timu kubwa, vijana bado wana damu changa, wana mawazo mapya, wako tayari kupambana na changamoto ambazo ziko katika soka letu Tanzania, kuhakikisha kwamba siku moja anaotoka hapa akikaa pale nje anajivunia kwa kitu fulani ambacho yeye amekifanya. Kinawezekana kisiwe kikubwa sana, lakini at least ameanza kufanya kitu. Mwingine akija hata nani atakikamilisha. So mimi nimeona vivyo kuna mapinduzi makubwa kwa wapenzi, washabiki na wanachama wa Yanga. Wameanza kuelewa rhythm ya viongozi wao wanahitaji nini, ingawaje sio kwa 100%, lakini na uhakika wa 70% watu wanaelewa, wanatoa support kubwa. Hii 30% haikosekani siku zote, haikosekani katika jamii yetu. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kusema vijana ambao wameaminiwa na president na makamu wake na kamati ya utendaji, hawako hapa by the way, yani wako hapa serious, wanataka kuachieve kitu, wana matamanio ya mafanikio, na inshallah na uhakika end of the day watu watakuja taelewa, watu watakuja taelewa. Wanawezekana zote the good picture you cannot see it from the beginning, eh? Yeah, unaweza ukaona mtu yani anachora chora tu kama vile at the end akikugeuzia hivyo unasema ah, kumbe picha ndio ilikuwa hivi. That's how nani maendeleo yanapokuaga. So nikirudi back kwa Kaida, naweza nikasema sisi tunajivunia sana kwa uwepo wa Kaida. Tumeongeza marafiki kwa maana ya Federation ya Marekani, mji wa Utah. Everybody knows now about Yanga, about Yanga Princess. Kama hivyo tunapata mialiko, watu wenye jamii ya kwetu sisi wa Tanzania, Young wanasema no, you guys you supposed to come here, we want to see you, you play some matches, no problem. Tuta cover some facilities na zingine mtacover wenyewe, so please come, we are welcome you, na tungependa tuwaone huku face to face. You know Marekani the way wao wanavyocheza football, ndugu ndo wanakwenda kusapoti team. So when you want to play a match, inabidi ndugu kwanza wapate taarifa, afu wa set date kwamba hii siku ndugu wote watakuwa na muda wa masaa hayo mawili kuja kushangilia watoto wao. Sisi huku mechi kinapigwa, kila mtu anatoka eneo lake, wanakuja tu watu wanashangilia, kinawashangaza sana. Na ndio maana utaona hata Kaida au familia yake inajitahidi kadri tunapocheza mechi na familia inakuwepo. Hata tukisafiri tukienda Mwanza, familia inakata tiketi inakuja kumsupport mtoto Mwanza. Hiyo ni kacha ya wenzetu. Kwa hiyo kwa upande wa Kaida, kwa kifupi, hayo ndo maelezo yangu ambayo naweza nikakupa.
Kibwana, tunataka tufahamu huu ni mpango kazi, inakuja kama bahati mbaya ama imetokea tu kutokana na mchoro mliouchora. Tumeona Njia Masaka katoka Yanga Princess, tumemwona Clara Luvanga katoka Yanga Princess, tumemwona Maimuna Hamisi Mainako katoka Yanga Princess, na kila msimu mmekuwa mkifanya hivyo. Ni plani ama inakuja tu kama ajali?
Hapana, hapana, siwezi nikasema tu ni bahati mbaya ama inakuja kama bahati, kama yani imezuka tu alafu inakuwa inakwenda tu. Hapana. Mimi niseme kama nilivyosema hapo awali, moja ya malengo ya timu yetu na klabu kwa ujumla ni kubadilisha maisha ya watoto wetu wa kike. Hawa ni dada zetu, ni wadogo zetu na tunawajali sana, tunapenda wacheze katika hii klabu, na siku moja wakifikia katika hiyo level ya juu kabisa aseme ah, mimi bila Yanga nisingefika hapa. Yaani hiyo sifa ya kufikia huko ndio sisi inatujengea niseme ile wananchi. Manake yeye hiyo shukrani yake itakwenda kwa kizazi hadi kizazi. Kitaka kujua hii Yanga ni kitu gani. Hii unaongeza washabiki wa kizazi hadi kizazi, wa kizazi wa kizazi kizazi. So Sisi tuna kitengo maalum cha media pale chini ya ndugu yangu Ally Kamwe. Kuna vijana wanafanya hizo kazi na tumeshaanza kwa Princess kama unavyoona wachezaji wametoka. Now we have a project, tunakwenda kwa under 20. Vijana tunakata vipande vyao, au mnaona under 20 wanacheza katika timu ya senior, tunakata vipande vyao, tunavichukua katika connection ambayo tulikuwa nayo, tunajaribu kuongea na wenzetu, tunaona mchezaji huyu ana level ya kunani, hebu angalieni anaweza kuwasaidia. Wao wanatazama alafu watupa majibu. So unaweza ukaona last week tumetoa tena wachezaji wengine wawili ambaye ni Sideli Akuta na Joke. Wameenda kucheza huko Kazakhstan. Tuliwapelekea video zao, walitazama na wakalizika na wachezaji. Tukaangalia jinsi gani ya kuweza kukubaliana wachezaji watoke, tukakubaliana na wakaahidi kuwalipa kiwango ambacho kinaridhisha zaidi kulinganisha na cha kwetu. Tukashawishi uongozi, tukaongea na president na makamu kamati tendaji, tukasema wacheni vijana waende, wacheni wakacheze, wakatafute maisha, wakatafute changamoto mpya. Ndio mchezo wa mpira ulivyo. Na uzuri wao wakabariki, wakaenda bila kujali sisi tuko katika ligi, wachezaji hawa wanahitajika, ni muhimu katika timu, lakini tulishakubaliana ni lazima tubadilishe maisha yao. Mafanikio ni kubadilisha maisha ya mtu. Mafanikio sio wewe kupata sana, sio wewe kufurahishwa sana na mtu, sio wewe kuona watu fulani kila siku wanakuitikia wewe, wanakunyenyekea wewe. Mafanikio ni kubadilisha maisha ya binadamu mwenzako. Hayo ndio mafanikio. So hii ni philosophy, hii ni aina ya malengo ambayo tumejiwekea ndani ya club, and we will always do that. Na nataka nikuambie au nichukue nafasi hii kukueleza ni wengi tu wataendelea kutoka kwenda kucheza, kutafuta maisha yao, kutafuta challenge mpya za maisha. We are struggling now katika kuhakikisha tunawa market sana wachezaji wa Kitanzania, na huku ndio malengo yetu. I know the first thing ilitakiwa kuwa starting point. Tumeshaanza. Namba ya wachezaji wa Kitanzania wanaotoka, binafsi sisi kama club bado haituridhishi, lakini tunapambana kuhakikisha tunaongeza idadi kubwa ya Watanzania wa kwenda kuliko hawa wageni ambao tunao. Na ndio maana tunaona katika timu yetu kuna mchanganyiko wa daraja. Kuna wachezaji ambao tumewachukua bado level yao ya kawaida. Unajaribu kukaa na wale wachezaji, unawapa muda wa kucheza, unawapa mafunzo mazuri. Siku utakayosema sasa unataka kuwatoa, kuwatangaza nje, wanakuwa katika age ambayo inakubalika, wanakuwa katika sifa ambazo zinakubalika kwa maana ya quality na kila kitu. Mimi naweza nikasema baada ya kutazama kuna levels. Kuna level ya wachezaji hawa wa senior team, Eric Kisisa, Amina Bilali, yule naitwa nani, Donisia Katunzi, Stumai. Unaona hiyo level, hiyo yote ni level moja. Hawa wote wameanza kucheza pamoja na age zao hazitofautiani sana. Nini manake? Kuna siku taifa litahitaji sefi za wachezaji bila hawa. What are we preparing? Are we ready? Kwa hiyo TFF wao wanategemea wadau Yanga, Simba, Fountain Gate, JKT na timu zote zinazoshiriki ligi ya Tanzania. Sisi jukumu letu ni kuweza kuwasaidia wao kupata zile quality ambazo wao wanategemea watazipata kutoka kwa vilabu. Kwa vilabu tuna kazi kubwa sana ya kutambua hilo, na kujaribu kufanya mapinduzi kuondoa hiyo. Ili hata siku wale wanaposema sasa mimi muda wangu wa kucheza sasa umetosheleza, nataka nipumzike, hatuwezi kusema hapana, please nini, sijui unanielewa. Ukifuatilia ligi za wenzetu, mimi honestly nitakwambia, mimi nafuatilia sana Ghana, fuatilia sana Nigeria, fuatilia sana Zambia, fuatilia sana South Africa. Hawa watu yani wana mfumo mzuri wa kutengeneza wachezaji. Hawa watu huwezi kudumu katika timu ya taifa zaidi ya miitikio mitatu. Yaani ukishaitwa timu ya taifa mara tatu, wanakutoa kabisa. Wanakuambia wewe tayari umeshaiva, tafuta timu ukacheze. Kuna watu wengine kibao huko wataka kucheza. Ndio maana unaweza kukuta timu kama Baisa. Baisa unaweza kukuta minimum ina wachezaji 50 60. Timu kama Pemdakoa unaiona ina wachezaji wa kutosha. Wale wanaanza wakiwa watoto wanafanya makosa. Unaona kabisa uwanjani wanafanya makosa. Kocha hana pressure. Mwache afanye makosa, atafanya makosa. Mwisho wake anakuja kuwa complete player. I know katika nchi yetu tuna pressure na matamanio makubwa ya mafanikio. Especially kama klabu ya Yanga. Unatakiwa uwe timamu. Kucheza timu ya wanawake Yanga unatakiwa uwe timamu. Kwa sababu pressure ni kubwa. Washabiki wana shauku ya mafanikio kwa haraka. Unakuja katika niseme utamaduni mpya wa aina wewe ulivyokuwa unacheza na huku. You need to adapt fast, uende na ile kitu ambacho washabiki wanahitaji. You have to be strong katika kichwa chako. Kwa hivyo ukiangalia hiyo yote unakuta kama stakeholders wadau tuna haja ya kuzalisha watu kuweza kusaidia taifa hili. Tusiishie tu katika kutaka nani amfunge nani, nani anakufurahisha. Ni lazima tuangalie sisi wa Tanzania tunazalisha nini katika huu ushindani wa ligi ya wanawake sasa hivi. Tukisema ushindani mkubwa, quality imeongezeka, sisi Tanzania tunazalisha kitu gani? This is very important my brother. Kwa hiyo napenda kutilia mkazo hapo katika swali lako kwamba hii sio tu bahati mbaya. Hii sio bahati mbaya, ni mipango ambayo tunayo na tutaendelea kufanya kazi kadri inavyowezekana. Tujaribu kutoa Watanzania wengi kuliko foreigners. Yes.
Kuna wachezaji huwa wanakuvutieni kwa maana ya wako Simba ama wako JKT, mnatamani kufanya nao kazi nyinyi kama club?
Sisi tunatamani kufanya kazi na wachezaji wote wazuri. It doesn't matter wapi anatoka. Mainako, she was playing in Simba. And alikuwa hapati nafasi. Mainako amekuja amecheza Yanga. Na amejulikana kama kuna mchezaji anaitwa Mainako. Na Mainako leo hatuko hapa. Haituko naye hapa. Yuko zake Egypt acheza mpira huko. Hiyo getaway imetokea Yanga. So sisi huwa tuangalii huyu anatoka wapi. Tunaangalia ile quality ambayo mwalimu anasema huyu anaweza kuja kuwa katika level ya ushindani anayo. Kwa hiyo sisi we welcome everyone. Hatuchagui. Tuna Asha Ramadhani. Asha Ramadhani alikuwa Fountain Gate. Leo yupo kwetu. Neema Paul leo yuko kwetu. Tuna jukumu la kuwatengeneza hawa wachezaji kufikia katika hiyo top level na hatimaye na wao watoke kama wenzao walipotoka.
Lakini hapo hapo mliwashtua watu baada ya kuwatoa key player wenu, Amina Bilali, Janet Pangamwene na wengine wengi, watu walishtuka. Nini mlikuwa mnakitaka? Na pia mmewatoa wamekwenda kwa mpinzani wenu ambaye mpo kwenye mbio za kugombania ubingwa.
Nafikiri kama watu wamenisikiliza vizuri watakuwa wamenielewa. Why? Kwa sababu ukiangalia hawa wachezaji ambao unawasema ni wachezaji wazuri, wamecheza Yanga kwa muda mrefu, Na katika muda ambao wao wamecheza, in term of achievement wamejaribu kuachieve wao ambacho walikuwa wanataka kuachieve, na klabu imeendelea kuthamini mchango wao katika klabu, lakini na wao walihitajika kwenda kucheza ile timu, walihitajika kucheza ile timu katika mashindano yale ya CAF kama mnavyojua, na sisi tunaangalia utaifa mbele. Hatukusita kuruhusu hilo, na hata pale tuliporuhusu wao wachezaji wenyewe walisema wanatamani kwenda kucheza kule, wanatamani kubaki kule, huwezi kuzuia mchezaji. Basi tukakubaliana nao tukasema waacheni wakacheze. Na huna sababu ya kumzuia au kumng'ang'ania mchezaji while kuna wachezaji wengine. Kwa hiyo ukipata wachezaji ambao wastaarabu kama hao wanasema hivyo, then way you have to accept adapting, bring another players. Huwezi kwa mfano hivi mimi nikuulize swali, kuna mtu yote wa Yanga ambaye alikuwa anataka Mayele aondoke? Hakuna. Lakini Mayele kasema mimi nataka kwenda kucheza kule, sema okay. Yaani ndio mpira uko hivyo, ndio biashara iko hivyo. Sema huwezi kumzuia. Huwezi kumzuia. Mwisho wa siku utakuja kutengeneza kitu ambacho usingetaka kiwepo. Kwa hiyo sisi hatukuwa na, kama klabu hatukuwa na shaka, tunajua washabiki walikuwa na shock na hilo, lakini now they accept it na wamekubali kuendelea na maisha bila ya wao. Kwa hiyo hiko ndio kitu cha msingi.
Unamwambia ndugu yako Issa Mbuzi aache kulalamika kwa nini wachezaji wake wameenda JKT.
Isambuzi ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu ambaye sasa hivi mimi na Isambuzi tunaelewana sana. Tunaelewana sana.
Mnaongea lugha moja.
Lugha moja, tena anaongea na mimi lugha ya kunisikiliza. Kaka, ananiita kaka, kaka, hebu nishauri. Mimi naelewa ni kwa nini. Naelewa ni kwa nini, na niliwahi kuandika siku moja katika mtandao wangu wa kijamii. Ukiwa mchambuzi nje, ukiwa mwandishi nje, yani unakuwa na mawazo matamu na maneno matamu ya kuandika chochote ambacho wewe unaona kina kuplease kuandika kwa mtazamo wako. Inawezekana isiwe sawa na ambaye kiongozi yuko ndani ya timu. Wewe huoni shida. Isambuzi ameingia Fountain Gate kama mratibu. Sasa hivi ukisoma comment za Isambuzi nyingi ni alhamdulillah. Nyingi ni alhamdulillah. Mimi nikamwambia ndugu yangu, na sisi tulianza hivi alhamdulillah. Sasa hivi tumeshavuka level alhamdulillah. Tukishinda tuandike kitu chochote. Tukifanya vibaya ndo tunaandika. Kwa hiyo wewe sasa hivi Isambuzi ndio unajua kumbe ukiwa kiongozi wa mpira pressure iko kwa level gani. Ukiwa kiongozi wa mpira ni uchungu gani unasikia watu wanaposema vibaya kuhusu timu yako na wachezaji wako. Nikamwambia sasa unawaza, sasa unaenda kukua mkubwa. Ninachokuomba na ninachokusihi na nichukue nafasi hii nimuombe Isambuzi, kama inawezekana, huu ndio wakati wake wa kuoa. Atafute mke, aoe, akae na mkewe, apate watoto. Watoto ndio watakuwa faraja pekee. Akishatoka katika stress za Fountain Gate, anaenda kwa watoto. Watoto watamsumbua sumbua pale, ndio itakuwa faraja yake. Lakini bila hivyo atakuja kukosa vyote hivi. Atakosa mke na atakosa na watoto. Kwa sababu kuongoza timu kunahitaji dedication. Kunahitaji kujitoa muda. Na kama hujaoa unaweza kujikuta kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 7 usiku wewe unashughulika na mpira tu. Hutaki kusikia kitu chochote kwa sababu una shauku ya mafanikio and you have time. Ukioa utafanya kwa kupanga ratiba na utalimit. Sawa? Kwa hiyo utapata watoto watakusaidia. Ukikutana na timu kama Yanga Princess ikikufunga kama vile, unarudi zako nyumbani, unacheza nao watoto, unajiuliza, nilikosea wapi? Mimi nitakwambia siri moja. Mimi Niliwahi kupenda mpira wa wanawake huko utotoni. Wakati baba yangu Juma Matokeo yuko hai, alikuwa ananichukua kidogo tunakwenda katika mechi za timu za wanawake. Na wakati ule tunamwangalia Isa Chaburuma kama Lunyamia. That's the only player ambao nilikuwa namkumbuka. Baada hapo nikaendelea na mambo yangu ya shule na kadhalika na nini na nini. Tukaja katika soka la wanaume. Tukaangalia soka la wanaume wakati Engineer Hersi yuko makamu wa kamati ya mashindano, makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Wakati huo Yanga Princess iko chini.